Kuwaasa wachimbaji wote wadogo na wakubwa na wakati walioko nchini kwamba ni lazima wafanye uchimbaji kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria za nchi hii. Na kwa eneo hili la Longido ambalo nimekuwa kwenye ziara yake siku ya pili leo, ninapiga marufuku uchimbaji wa kiholela ambao haujapitia kwenye taratibu na kanuni, na ninapiga marufuku utaratibu wa watu kuingia kama wavamizi hawapitii katika mamlaka iliyowekwa kwenye ngazi kuanzia kule wilayani mpaka huku vijijini, na ni kwa nchi nzima. Inawezekana ni tabia tu ambayo inaendelea. Haiwezekani wewe kama umepata mtaji wako au umeamua kuwa mwekezaji kwenye sekta ya madini ukatumia teknolojia ya Google Maps ukaona eneo ukachukua coordinates ukaenda kule wizarani ukapewa leseni ukashuka tu kama mwewe ukaanza kuingilia maeneo ambayo yana utawala wake bila kupitia kwenye taasisi za utawala katika jamii. Madhara yakikupata, wananchi wakiona wewe ni mvamizi wakikuumiza, itakuwa ni umejitakia wewe mwenyewe. La pili, kwa sababu nimetambua kuna hazina kubwa ya madini aina mbalimbali katika maeneo haya ya wilaya ya Longido tulipotembelea tangu jana. Inaonekana hakuna utafiti uliokwishafanyika katika maeneo haya, na niwaelekeze ndugu zetu wa STAMICO waje wafanye deep exploration katika maeneo haya yenye haya madini katika kata hizi za kuanzia tulipokuwa jana kata ya Ngarenaibo, vijiji vya Sinonik na Kimwate, ambapo watu wanachimba madini ya spessartite na quartz, alafu waje hapa Matale ambapo tumeona aina mbalimbali ya madini na ikiongozwa na hii aina ya madini ya sandstones ambayo inakuja katika rangi mbalimbali na quartz pia tumeziona hapa. Na pia nitoe maelekezo na kuiagiza tume yetu ya madini waje hapa watoe elimu, kwa sababu moja ya vyanzo vya uchimbaji wa kiholela ni kwa sababu watu hawa hawajapata elimu. Ninashukuru juhudi ambazo zimeanzishwa na RMO. Nimesikia juzi amepita huko Matale kule makao makuu ya kata akatoa elimu, amefanya mndara, nimefuatilia taarifa zako na kupongeza, lakini hizi ni juhudi ambazo mmeanza tu baada ya kusikia kwamba nafanya ziara huku. Iwe endelevu, na niwaombe tume ya madini ambao wamepewa dhamana ya kutoa elimu na ndio waliopewa dhamana ya kuendelea hata kutafuta masoko ya madini, maanake najua hapa sasa hivi mna changamoto ya kuuza haya madini ya sandstone. Wafike hapa waje wawatolee wananchi elimu na ushauri na waone sample za madini haya ambayo wanazalisha hapa ili waweze kusaidia katika kuyatafutia masoko ndani na nje ya nchi. Lingine, kwa sababu maeneo haya imebainika kwamba yana utajiri mkubwa wa madini, niwaombe pia GST waje wapite na watutafutie taarifa, ile baseline survey yao ifanyike katika maeneo haya, tutambue, tuone viashiria za uhalisia wa hali ya upatikanaji wa madini katika nyanda hizi za wilaya ya Longido tulipo.
Moja kunakuwa na watu wanakuja na GPS, wapitii kijiji, wapitii maeneo yoyote, wanashika tu maeneo.
Watu gani hao?
Kuna mgodi mmoja iko hapa, kuna nyingine nasikia iko huko, hawana leseni na vile vile wanashika tu maeneo na wafanyie kazi.
Na wana leseni?
Tatizo sio kushika, wangekuwa basi wanashika na kufanyia kazi, serikali wangefaidika na wananchi walioko mazingira hii.
Hao wako hapa leo?
Hawapo. Lakini ukienda na GPS kupita hivi unaambiwa jina la mtu, ukipita hivi unaambiwa jina la mtu, yaani inasoma majina za watu, lakini hawajapitia kijiji wala utaratibu yoyote ya kisheria.
Watu waliotoka wapi?
Ni wengine wametoka mbali, kuna Lekumo hapa, ukiruka ng'ambo hii kuna Tesha huku, lakini ukiuliza huku kwenye kijiji hawafahamu.